Idara hii ya watu wa TAWA, Mheshimiwa Naibu, watu wa TAWA ambao wamekuja huku kama yalivyosemwa mengi, mimi ninampongeza kijana mmoja kwa jina anaitwa Mainhard na timu yake, wamefanya kazi kubwa sana kupunguza makali ya athari zinazoletwa na tembo katika tarafa hii ya Kilimarondo. Wamekuwa wanahangaika sana, ingawa miundombinu yao ya kazi imekuwa ni duni sana kulingana na ukubwa wa tatizo. Kwa hiyo mimi naomba sana kwamba tafadhali, Mheshimiwa Naibu Waziri, hawa watu wa TAWA ambao kwa kweli tunaona wana nia ya kutaka kutusaidia, muwaongezee uwezo ili waweze kuwa na nguvu ya kuhakikisha kwamba hili tatizo linapungua kama sio kwisha kabisa.
Yapo mambo yamesemwa hapa kana kwamba hakuna hatua zinazochukuliwa. Ndugu zangu, sio kweli. Hatua zinachukuliwa na wilaya hii inapewa kipaumbele. Katika maeneo karibu 70 yenye changamoto ya tembo katika nchi hii, wilaya hii ni miongoni mwa wilaya chache ambapo serikali iliamua kutumia fedha kukodi helikopta kuja kufanya zoezi la kufukuza tembo. Kwenye maeneo yote hayo kuna changamoto. Kazi tumekuja kuifanya kwenye eneo hili. Nini serikali inafanya? Baada ya kuondoka hapa, Mheshimiwa Rais alielekeza kwamba askari wetu hawa lazima wapewe vifaa vitakavyowawezesha kuweza kukabiliana na wanyama hawa, na kuonyesha umakini wake akaiagiza taasisi yetu ya utafiti TAWIRI na jeshi letu la wananchi kule Mzinga wakae chini wabuni bomu litakaloweza kufanya kazi hiyo kwa ufanisi. Vyombo hivi vimefanya kazi hiyo mpaka kufika mwezi wa 6 tumepata bomu lenye uwezo wa kufanya kazi hiyo. Tulileta kufanya majaribio, tukaona changamoto zake na ubora wake, lipi, sehemu gani irekebishwe, sehemu gani ifanyiwe maboresho zaidi. Tumefanya kazi hiyo. Mheshimiwa Mbunge, tulikuwa tumepanga mabomu 150. Mie nimekuja nimeiona hali, nimeisikia taarifa ya wilaya. Niwaagize wataalamu wetu hapa tuhakikishe tunawapatia wilaya hii mabomu 700.